Biblia inaposema vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, maana yake ni hivi: Mungu amekuumba mwanadamu akakupa tumbo ili uweze kula. Mungu akaumba chakula ili uweze kula na kukifurahia. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu mwanadamu kila siku uwe unakula, kila siku uwe unakula. Unapoona kwamba unaingia kwenye fasting, kwenye kufunga, maana yake ni kwamba Mungu amekupa chakula, sasa wewe unakikataa, unaamua kushinda njaa. Unaposhinda njaa unatengeneza tension kwa Mungu ili Mungu aanze kuchunguza una tatizo gani, ili malaika wa Mungu aanze kuchunguza shida yako iko wapi. Ndiyo maana kati ya maombi ambayo yanaifanya mbingu nzima itulie, ifocus na wewe, ni maombi ya kufunga. Amen. Maombi ya kufunga ni maombi ambayo yanaisababisha mbingu inasimama, inaacha shughuli zake, inakutazama wewe. Na ndiyo maana utakuja kugundua kwenye Biblia kuna watu walipokuwa wakitenda dhambi, ili kuepuka adhabu ya haraka haraka, walikuwa wanafunga wote. Utaona kwa mfano kitabu cha Nabii Yona, Yona sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Nisome katika jina lipitalo majina yote. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayo kuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku 3, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Mstari wa 5. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga. Hebu sema wakatangaza kufunga. Wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ya Yona mtumishi wa Mungu mwana wa Amitai. Ninawi walikuwa wametenda dhambi, walikuwa wamemkosea Mungu na Mungu alikuwa amekusudia kuuangamiza Ninawi. Yona akatumwa na Bwana kwenda kulihubiri neno Ninawi. Habari ya Yona wengi wanaifahamu kwenye maisha yao. Alipofika Yona akawaambia Ninawi, baada ya siku 40 Ninawi hii itateketea kwa moto, kwamba Mungu ataiangamiza Ninawi. Biblia inasema watu wa Ninawi wakaadhimia kufunga, mkubwa hata mdogo. Wakasema, jamani, tumemkosea Mungu, tufunge kabisa. Wakaingia kwenye maombi ya kufunga, wakafunga kuanzia mkubwa hata mdogo, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba waliamua kujinyima kula. Waliamua kujinyima kula, wakasema jamani, marufuku kula, hatutokula ili tumtake Bwana huruma zake. Kwa hiyo maombi ya kufunga ni maombi ambayo yanaitengeneza tension kwenye ulimwengu wa roho, yanatengeneza tension kwenye mbingu ya Bwana. Mbingu nzima ina focus kwako kutafuta una shida gani. Ndio maana kama ukifunga bila kuongea ni sawa na kushinda njaa. Kama una maombi ya kufunga, ukiwa kwenye kufunga lazima upate muda wa kuomba ili kuiambia mbingu shida yako ni nini. Ukikaa kimya hawatajua. Mungu akikupa neema ya kufunga, hakikisha una dakika chache au una masaa machache ya kuomba. Haleluya. Ukifanya hivyo, maana yake unaiambia mbingu kwa nini umefunga. Kwa hiyo malaika wanajua, okay, kumbe shida yake ni hii. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu kila mtu kwenye uso wa nchi anaye malaika wake wa kumlinda. Una malaika wako specific kabisa wa kukulinda wewe, na malaika wako anajua mapito yako, anajua njia zako, anajua mienendo yako. Unapokuwa unaomba, kwa mfano, unamwambia Bwana, nakuja mbele zako, ninaomba unisaidie, ukajifunga kabisa kwenye wiki hii nafunga na kuomba. Unapokuwa umefunga alafu upo kimya, maana yake hata malaika aliye na wewe anashindwa kukuelewa, umesusa kula au uko kwenye maombi, umesusa kula ama uko kwenye maombi. Lakini kama umefunga alafu unapata muda, malaika yuko karibu na wewe, anawaza ana kitu gani huyu. Kama kuna mtu una shida ambayo umeombewa imeshindikana, umemtafuta Bwana imeshindikana, wewe amua personal, wewe amua kufunga na kuomba mwenyewe. Mtafute Bwana kwa siku zako 3, funga na kuomba. Kama kuna mapepo wako ndani, wenyewe watajua kinachoendelea. Ukifunga na kuomba, maana yake unaifanya mbingu iwe attentive, iwe attention na wewe kujua una nini. Mbingu inashuka mpaka ulipo, yaani unatembea nayo, hakuna pepo anaweza akakaa kwako kwa jina la Yesu. Ndio maana nikupe siri, siku ukiwa umefunga jikague. Siku ukiwa umefunga una wingu la kuomba. Siku ukiwa umefunga unajiona, unajisikia mtakatifu kweli, yani hata kwenye maombi unajiona ni mwepesi. Siku ukiwa umekula umeshiba, uombi. Kimsingi ukitaka mtu aombe, ukitaka uombe vizuri, funga. Kwa nini? Kwa sababu ukifunga mbingu inashuka kwako. Mbingu ikishuka, milango ya maombi kuomba inafunguka, lakini hujapata bado, ni lazima uombe. Mbingu kushuka haimaanishi kwamba umepata kila kitu. Mbingu inaweza ikashuka kwako baba, yani malaika wakashuka wako karibu na wewe, lakini bado una njaa, ni mpaka uombe. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Mathayo 7, ombeni.
Nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo kama mbingu imeshuka kwako lakini hauombi, bado hautopata. Dawa ya kupata ni kuomba, dawa ya kupata ni kuomba. Haleluya.